Mkurugenzi, nadhani simu mmeeleza pale ni moja katika eneo lenu la control. Malalamiko yetu ambayo malalamiko haya niyafanyie kazi, huduma za watu wa simu zina shida, na siku zote nilikuwa najaribu kutafuta hivi ni kina nani wanaohusika na jambo hili. Kwa mfano, mimi ninaongea na wewe au naongea na mheshimiwa waziri hapa, dakika zangu zinakwenda, lakini hatusikilizani vizuri. Inaweza ikawa imepita hata dakika 2 hatujaelewana, lakini hela imeshaliwa. Hivi hiyo haki ya huyo mlaji inasimamiwaje katika ule ubora wa ile huduma ambayo yeye anakuwa kashailipia, lakini hakupata kile ambacho kwamba alistahiki kukipata? Tatizo hili lipo kubwa sana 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 sana. Sikupati, sikusikii, sikupati, sikusikii, lakini hela imeshaenda hiyo. Tena inaweza ikawa hata dakika 10 mnagombana tu, sikupati, sikusikii, kaa pazuri, ngoja nipande juu ya mti, ngoja nishuke, na vitu vya namna hii. Kwa hivyo hili Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni jambo linalikereketa. Lakini hapo hapo kwenye simu. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi simu yangu iko on na settings zangu zote ziko okay, lakini yuko mtu anapiga anaambiwa mimi sipatikani, mtu anapiga anaambiwa mimi niko bize, hali ya kwamba mimi siko bize. Ni wapi Watanzania wanaweza kupata haki yao ya jambo hili la kuondoka, kwamba kama kweli niko bize basi niko bize kweli, na kama kweli sipatikani maana yake kwamba niko out of network, iwe hivyo kweli. This is number 2. Lakini sasa namba 3, kuna kitu Mheshimiwa Waziri watu wengi wanakilalamikia. Sasa nimewaona katika mitandao huko nikisoma wanalalamikia gharama za YouTube channels. Wanasema hizi ni za kwetu si serikali, kwamba tume impose billing kubwa kwenye YouTube channels. Ili lingine, lakini nimeona mmeandika data pale juu ya matumizi ya internet ni takriban sasa hivi watu milioni 27 accessibility to internet. Sibishani na ninyi wataalamu, hasa kwa yale niliyoyaona kule ya Mheshimiwa Waziri Bashungwa kuwa rated namna gani namna ile, na kwamba habari zangu zote za mimi mkinihitaji mnanipata. Sasa hii kidogo ni hatari Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo uwezo wangu wa kubishana kwenye hili unakuwa mdogo. Hasa ikitokea kama mtataka kujua hata ninazotumiwa message, aidha natumiwa tu wala sio mimi nazotuma. Zingine zote kumbe Mheshimiwa Waziri hawa jamaa wana uwezo wa kutuona kwamba bana, kumbe kuna videos na picha na nini unazozitumiwa pia vile vile. Sasa milioni 27 internet users, sisi tunaonekana tuko chini sana kwenye matumizi ya internet. Sasa mimi nashangaa milioni 27 hii imetokea wapi? Ndio maana nikasema sitaki kubishana, lakini mimi katika mtazamo wangu tu wa kikawaida, wa kikawaida kabisa, sio wa kitaalamu. Sitaki kusema wa kilayman, kwa sababu sio layman, lakini sio wa kitaalamu. Mbona matumizi yetu ya internet yako chini sana? Leo ukienda mashuleni huko hamna matumizi ya internet, ni very low. Sasa hii milioni 27 wazee mmeitoa wapi?
Tukija kwenye ubora wa huduma, ni kweli haya maendeleo ambayo yametokea kwa haraka haraka pia yameenda kuimpact uwezo wa systems za watoa huduma na tuna mipangilio mingi sana ya kuhakikisha wanaboresha, na hata jana juzi jana nafikiri sikuwepo mimi, lakini nafikiri kulikuwa na mkutano hapa na ma CEO wote wa makampuni ya simu, na ajenda ilikuwa kuongelea ubora wa huduma, lakini pia na gharama zinazounganishwa kwenye vifurushi na Kuna malalamiko mengi. Nafikiri uliloliongelea ni lile kwamba mtandao haupatikani au hupatikani wakati uko free kwenye simu yako. Huo ni ubora kwa ujumla wake, ni ubora tu wa huduma zenyewe. Sasa kuhusu mabando yanavyolalamikiwa, ni tumeliona hilo, lakini tunalichukulia hatua tofauti kidogo. Tumezoea kweli Tanzania kusema kwamba nchi yetu gharama za mawasiliano ziko juu sana, na hii waheshimiwa ndio wao mnaliongea vizuri sana, lakini huwa hatuamini kama ni ukweli kwa katika hilo tu, kama ni kweli gharama zetu hapa nchini ni za juu, tungekuwa tunaongea kinyume chake kwamba kwa Tanzania telecommunication is free, lakini tunaenda contrary to the normal saying ya kwamba there is no free lunch in telecommunication. Kwa nini? Unanunua muda wa maongezi, tunaambiwa una SMS 500, una bando, una megabit 260. Sasa zimetoka wapi? Sasa hayo ndio yanaenda kujamu sasa network, kwa sababu mtu sasa atakuwa busy kutumia hayo, anajaa barabarani, mwingine hawezi akapita. Sasa tunataka kwanza tusafishe hayo. Je, waheshimiwa, mtakubali bakshishi ziondolewe? Kwa sababu sisi tunaenda kuondoa bakshishi sasa. Wewe ukinunua suruali ni bei ya suruali, unaondoka zako. Kwa hiyo ndio hiyo tunakamilisha, si muda mrefu. Kwa hiyo tutakuja nayo hiyo plan. Kwa hiyo na maana yake ni kwamba hata hawa ambao walitoa hayo sasa hawapati hela za kureinvest. Kwa hiyo hawapanui network kwa sababu hawapati hela, wamebaki kushindana kupunguza bei. Sasa unapopunguza utapata wapi hela za kuinvest ili upanue network? Haiwezekani. Kwa hiyo tunataka wapate mtu piga maliza basi, na hilo tutalisolve, litasolve mambo mengi. Kuhusu YouTube bado na yenyewe ni kwanza kuna interested parties tu ambao wana mambo yao huko, lakini wataka yawe bure bure ili watuumize. Sasa sisi tu kwanza serikali tunataka hela.
Ndio.
Sasa wewe ulipe milioni 1 kwa mwaka unasema hiyo ni ndogo kweli?
Ni kubwa.
I mean ni kubwa Mwaka mzima na unafanya biashara na matangazo yanaenda kwenye YouTube.
Mwaka mzima.
Nilikuwa naambia watu wa dini kwamba nafikiri utakaposema kwamba sisi ni chombo cha dini, unajua tuweza na wewe unamkufuru Mungu wako, kwa sababu haiwezekani wewe una Prado, una gorofa, unaendesha YouTube alafu unakuja kusema milioni 1 kwa mwaka ni ndogo, ni kubwa. Naambia haiwezekani. Kama ni kanisa, kama ni msikiti, hakuna msikiti wa mtu, ni wa watu. Sasa mmeambizana kweli kwamba YouTube channel yetu ya Korani imekosa milioni 1, wakasema yeye Allah hatuna. Haiwezekani. Wewe unasema kanisa letu limekosa channel yake kurusha ibada zetu kwa zao ya milioni 1. Sema hapana, nataka kuibia serikali.
It doesn't make sense. Kabisa. Mbona umeme wanalipia maji?
Sasa ewa, sasa ndio unasema kama hoja ni kusema ni kubwa, muulize huyu anayesema kubwa, muangalie lengo lake sio zuri.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tuliangalie tu kwa picha ya kitaifa na kiuhalisia.